فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swali jingine linasema mimi nasoma na Wakristo, naomba kujua, je, ni mambo gani hayafai kufanya nao pamoja? Hili swala ni swala gumu sana, kwa sababu utakuwa ustajere mambo yenyewe alafu uulize jambo hili linafaa kufanya. Lakini mambo yalikuwa hayafai kufanya ni mambo yote ambayo kwamba Qur'an imekataza na Uislamu imekataza. Hakuna kitu maalum yani. Ikawa utakunywa ulevi ni wewe hutokunywa wala hutokaa nao. Umefahamu eh? Wakila nguruwe hutokula. Yani kila kitu kilichokatazwa katika Uislamu hutofanya nao. Basi. Lakini kwa kuuliza hivi, kwa sababu mambo duniani ni mengi, kuna mambo duniani, kuna mambo mangapi? Kuna mamilioni ya mambo. Mtu atakwambia hili halifai, hili halifai, hili halifai, hili halifai. Haiwezekani yani. Umuulize kitu kadhaa, je, nifanye nao kitu kadhaa? Hadidi mwenyewe vitu 5, 6, 10 na ambavyo kwamba vinakushughulisha na hawa wanafunzi wenzako. Kwamba katika mambo ambayo kwamba unafanya nao ni kitu kimoja, 2, 3, 4, 5, alafu utambue hichi kinafaa, hichi hakifai. Lakini mambo gani? Ni mambo yote ambayo kwamba Qur'ani imekataza hayafanywi, au Uislamu kwa ujumla umekataza mambo hayo huwezi kufanya, mambo yaliyoruhusu utafanya. Umefahamiana eh? Basi ni hivyo kusalimiana nao katika salamu za kidunia, tusalimiana nao, habari nzuri, hujambo, si jambo, hakuna kitu. Umefahamiana eh? Na yako mambo mengine, kupeana zawadi ni khilafu, lakini kauli sahihi ni kwamba unaweza kupeana zawadi kwa hususan kwa unategemea kwamba utaweza kuwavuta katika Uislamu, mambo kama hayo. Kwa hivyo ni vigumu kujibu swali lako, pengine nilivyokujibu sivyo unavyotaka wewe, kwa sababu mimi sijui katika moyo wako kuna kitu gani. Eleza swali lako vizuri, useme kitu moja, 2, 3, 4, 5, inshallah tutaweza kukupatia jawabu. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.